Nimekuja dukani kwako kwa ajili ya kutaka kufanya mahojiano na wewe. Duka lako ni moja ya maduka ambayo siku tatu nyuma yalifanyia ufuatiliaji na kubainika yanauza sukari bei ya juu kuliko bei elekezi. Kwa hiyo tumekuja ili tuondoke na wewe kwa ajili ya kwenda kufanya mazungumzo kidogo, tupate uhalisia wa kujua hii kuuza nje ya bei elekezi ya serikali kumetokea nini hapa katikati. Kwa hiyo tutaondoka na wewe kwa muda mfupi, tutakwenda kufanya mazungumzo na wewe. Zote iwe hizi kilo 1, kilo 25. Sawa eh? Kwa hiyo kama una mtu ambaye unaweza kumwachia, unaweza kumwachia kwa muda. Ndio nasema sukari, bei ya sukari iko nje ya bei elekezi.
Yaani unajua dadangu, Sukari sisi tunaonaje ni sukari? Inawezekana sio. Unapeleka wapi? Soko la? Kuna duka lingine huko juu. Kuna duka lingine huko juu. Sasa maelekezo usitoke kwanza. Sawa. Usiondoke kwanza. Sawa. Kibaki hapo kingine. Lakini pia na duka lingine
Ndugu wanahabari pamoja na Watanzania, ni kwamba tumefika mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kufanya operation ya watu wanaouza sukari kwa bei ambayo sio iliyoelekezwa na serikali, kwa kuwa katika siku za hivi karibuni kumetokea taharuki ya baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu kujiongezea bei ya sukari kiholela kinyume na utaratibu ambao umeelekezwa na serikali. Watu hawa wamezusha taharuki kwa wananchi kiasi cha kwamba sukari wamefikisha bei kuanzia shilingi 4,000 mpaka shilingi 4,500, kiasi cha kwamba hakuna sababu ya sukari hiyo kuuzwa kwa bei hiyo. Kwa hiyo katika mkoa wa Kilimanjaro hivi tunavyozungumza sukari inapatikana, ambapo baadhi ya wafanyabiashara tuliopita katika store zao sukari ipo. Changamoto iliyopo ni kwamba baadhi wameamua kujiongezea kuuza bei kwa bei ya juu, ambapo kwa maelekezo ya serikali hatuwezi kukubali hali hiyo ikitokea kuumiza wananchi, na hivyo tunatoa rai kwamba serikali bado ipo kazini na inaendelea kuelekeza kwamba wafanyabiashara hawaruhusiwi kuuza sukari kwa bei zaidi ya 3,000 kwa sababu wanasababisha wananchi kupata bei hiyo kwa bei ya juu. Mwongozo wa serikali ni kwamba waendelee kuuza sukari kwa bei walizokuwa wanauzia mwanzoni, na hata hivyo serikali imeshachukua hatua mbalimbali kuhakikisha sukari hiyo itaendelea kuingia nchini. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba serikali inaendelea na zoezi, msako huu unaendelea na ni endelevu. Kwa wafanyabiashara wote ambao tumeshawakamata leo, tumeshawahoji na kuwachukulia maelezo yao, nao tumeshawapa elimu ya kuona namna gani wanafanya makosa kwa mujibu wa sheria ya sukari. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wito huu uende kwa wafanyabiashara kote kwamba wasikilize maelekezo ya serikali kwa kuweza kuuzia wananchi sukari hii kwa bei elekezi na si vinginevyo.
Pengine labda nini hatima ya wale ambao waliokamatwa leo?
Kwa wale waliokamatwa leo wameshachukuliwa maelezo yao na hatua zingine za kisheria zitaendelea, kwa sababu lazima vyombo viendelee kufanya uchunguzi wa kina kwa kutambua kwa nini wameamua kufanya makosa hayo wakati wanajua serikali imeshatoa maelezo.
Na pengine labda mlikuta bei zao zikoje leo?
Tumekuta wengine wanauza bei mpaka 160,000 mpaka 170,000 kwa mfuko wa kilo 50, hali ambayo inasababisha bei ya rejareja kufikia zaidi ya shilingi 4,000 na 4,500, ambapo kwa wananchi ni bei ya juu sana ukilinganisha na bei elekezi ya serikali.
Na leo ni katika zoezi hili labda ni wangapi wamekamatwa na labda kuna sukari ambayo yote mmekamata?
Hatujakamata sukari, ila kuna sukari ambayo tulimkuta mfanyabiashara na sukari ya nje ambayo ilikuwa inaonekana kama ipo katika mazingira ambayo yana sintofahamu. Tukalazimika kuizuia kwa muda Na kuweza kuchukua maelezo yake ili aweze kutoa vidhibiti vyake vya kuonyesha kwamba sukari ile ni miongoni mwa sukari ambayo iliingia nchini kisheria, ambapo yeye alikuwa ameweka nakisi yake ya sukari. Na ndipo hapo tunaposema kama sukari iliyoingia kutoka nje ya nchi mwishoni mwa mwezi wa 6 wa 7, unamkuta mfanyabiashara ana stoko hiyo mpaka leo. Ina maana kwamba wana tabia ya kutunza stoko zao, ambapo wanasubiri kipindi ambacho wanaweza kupandisha bei iweze kuwa juu. Lakini tushathibitisha kwamba sukari ile ina vielelezo vya kutosha, na hivyo mzigo wake utaendelea kuendelea na biashara yake. Kwa hiyo hatujazuia kiasi chochote cha sukari kisifanyike na kuendelea kuuzwa.
Na maduka ambayo mmefanya doria leo ni mangapi?
Tumefanya doria kwenye maduka zaidi ya 22, ambapo ndiko ambako tumepata hawa ambao tumewapata na kuanza kuwahoji ili taratibu zingine za kisheria ziweze kuendelea. Na kama nilivyokwisha kuzungumza kwamba zoezi hili ni endelevu, watu wanaendelea kufuatiliwa, serikali kupitia bodi ya sukari inaendelea kufuatilia kwa karibu sana bei ya sukari kwenye maeneo yote na mikoa yote.